Sasa hilo ni Mwananchi.
Ndio.
Nipashe.
Mwanga wa jamii.
Nipashe linaandika aliyenusurika kutekwa, wanaharakati wapinga polisi kupeleleza mkasa wa jinai.
Na bwana.
Eh.
Sasa ndio nimemwona mmoja wa wanaharakati hao Onesmo Ole Ngurumwa.
Anasema kama kawaida amenguruma.
Ngurumwa anasema hii inatuma ujumbe kwamba wananchi kwamba vyombo vimeshindwa kupambana na haya makundi ya kuteka watu. Yaani hiyo anasema inatuma ujumbe. Lakini nimemwona Jebra Kambole.
Advocate.
Vuke tu. Raia asikubali kukamatwa na watu waliovalia kiraia wasio na hati ya ukamataji wala kitambulisho cha askari. Unajua tena Bigi alikuwa anawaambia, alikuwa na mmoja wa mashuhuda anasema bwana toa kitambulisho.
Toa vitambulisho.
Jamaa hawana kitambulisho watoi. Unaona bwana?
Ni kweli?
Kwa sasa muhimu lazima raia ujue jamani kwamba mtu anakuja kukamata, haya warrant ya kunikamata iko wapi?
Kabisa.
Nionyeshe kwanza warrant.
Mimi namuuliza swali sana.
Mimi sina tatizo kunikamata.
Hapo hapo.
Nionyeshe.
Hapo hapo.
Bwana hii hapa.
Kabla hujatoa maelezo yako yoyote. Kupitia kipindi hichi cha Good Morning tumewahi kuleta mapolisi wenyewe maofisa.
Ndio. Wenyewe ndio. Maofisa ndio.
Tumewahi kuleta wanasheria wakiwemo wakina Kambole.
Wote wameshapita hapa.
Na hata majuzi wakati tunasema tunataka tulete mwanasheria kuhusu jambo hili, mtozi wetu, mtayarishaji wetu mkubwa na Heri Mijinga akasema jamani, tutakuwa tunafanya hii mara ya ngapi kuhusu hili swala la namna ya kukamata?
Tutakuwa tunarudia rudia.
Na mimi kweli nikaona na mashiko.
Ndio. Maana washapita wote hapa katika meza hii.
Yaani wameshaelezea. Sasa Chumvi, wanapokuja polisi wenyewe na magwanda yao na nyota zao na kuanza kutuelezea hatua kwa hatua haki zetu sisi raia na wajibu wetu, nakuja swala la kukamata.
Ndio.
Halafu polisi hao wao wanakwenda kufanya kinyume na kile wanachokihubiri kila uchuao. Hivyo wanatuweka wapi sisi?
Au wanatuweka njia panda.
Kwa sababu mimi kama mimi najitoa kabisa katika ile kundi ambalo linasema kwamba wananchi mlikuwa wapi wakati Bigi anapiga kelele. Mimi najitoa. Kwa sababu tukisema kama tuhamasishe kwamba wananchi wachukue, kwa sababu mimi nawajua Watanzania sio waoga kama mnavyofikiri. Wala msijidanganye. Wana nidhamu yao fulani na wana akili ya kusema wale polisi.
Ndio. Bwana, wacha watekeleze majukumu yao.
Si unaniacha kusema
Basi hapo nasema kutekeleza majukumu yao.
Akili wanayo.
Nataka tuliweke sawa tukirudi.
Tukirudi? Sawa, sawa.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.